Februari 26 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam iliketi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kumhukumu mfanyabiashara Hamisi Luwonga mwenye umri wa miaka 38 kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya aliyekuwa mkewe Naomi Marijani na kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa. Katika kesi hiyo ya jinai namba 44 ya mwaka 2023, Hamisi, mkazi wa Geza Ulole wilaya ya Kigamboni, alikuwa anakabiliwa na shtaka la mauaji ya mkewe Naomi Oresti Marijani kinyume cha kifungu cha namba 196 na 197 sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyorejewa mwaka 2019. Hamisi alidai kutenda kosa hilo Mei 15 mwaka 2019 nyumbani kwao Geza Ulole Kigamboni, kisha kuuchoma mwili kwa kutumia magunia mawili ya mkaa ndani ya banda la kuku, kisha masalia ya mwili na majivu alikwenda kuyazika shambani na kupanda migomba juu yake. Sasa kufuatia hukumu hiyo ya kunyongwa hadi kufa kwa Hamisi, aliyekuwa meya wa Kinondoni kisha Ubungo, Boniface Jacob anaeleza kile alichozungumza na Hamisi wakiwa gerezani wiki kadhaa zilizopita. Meya Jacob ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya Pwani wa Chadema anatupitisha kwenye kisa cha ukweli cha kifo cha Naomi ambacho ndugu Hamisi Luwongo alimhadithia Boniface wakiwa gerezani Segerea jijini Dar es Salaam. Nimeishi naye sero moja Segerea. Kwa mazungumzo yake hajaonewa wala kusingiziwa, ila jambo lake lina mafundisho mengi sana kuhusu mahusiano na ndoa. Somo la kwanza, Hamisi alimpenda sana Naomi. Hamisi ni Muislamu na Makonde wa Mtwara, lakini alibadili dini na kuwa Mkristo. Hamisi alikuwa na mgogoro na mke wake suala la kurudi nyumbani. Mwanaume ndiye alikuwa anachelewa kurudi nyumbani saa 9 mpaka saa 10 alfajiri na mpaka saa 11 ndiyo anaingia nyumbani akiwa amelewa chakari. Mwanamke alipambana akashindwa kumbadilisha Hamisi tabia hiyo. Mwanamke naye akaanza kukesha usiku nje kama Hamisi, naye anarudi muda wowote. Siku ya tukio ni Hamisi alikuwa ndani na mwanamke ndiye alikuwa amechelewa kurudi nyumbani saa 10 za usiku. Hamisi wakati anafungua mlango alimhoji mkewe kuwa umetoka wapi usiku huu? Au umetoka kufanya umalaya? Na ndipo mzozo na mgogoro ulianzia hapo. Sehemu ya kwanza ya tukio la Hamisi naomba niishie hapa, lakini nitakupitishia pia sehemu ya pili kuendelea na kile ambacho Boniface alisimulia kuhusiana na kosa la Hamisi ambaye amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa kufuatia hatia ya kumuua mkewe. Hii ni A Digital. Asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia katika peji zetu zote. Unaweza pia ukalike, ukasubscribe kwa habari kemkem zinazotrendi Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tukutane katika sehemu ya pili. Bye bye.